Ehe, mpenzi, nimekumbuka. Hivi unajua rafiki yako Papi ana shida sana yule.
Kwa nini?
Hivi kweli wa kuweka filter na kujisnap kweli yule kaka?
Ah. Papi tumeongea naye sana. Yaani tukienda sehemu mpya hivi, akishaona kioo tu na simu yake anakaa hivi, anaanza kuimba tumekuja tura, afa anaweka mkono hapa. Ukiona mwanaume anaweka mkono hapo huko anaimba, hapo kuna shida. Eti bwana nini? Acha tabia yake hiyo. Si. Mwa kimya ghafla.
Hamna.
Upo sawa?
Don't lie.
Binti wewe.
Twende nyumbani.
Mpaka umenuna ghafla?
Hamna, malizia tunakuja.
Kwa nini? Ah, twende, twende. Upo sawa?
Uko sawa.
Kabisa. Ah, twende, nyanyuka twende.
Hii ni maajabu.
Au umeona message za Janeti? Kile Kiingereza kasema last night though, maana yake Meli wa kichwa mviringo kamkata nywele mwanachuo mwenzake kisa mapenzi wivu.
Kuna shida gani wewe, mbona unafanana fanana nyuma?
Shida nini? Upo sawa?
Nimesema niko sawa.
Au kwa sababu jana nimechelewa kurudi usiku? Mbona vitu vingine nikichelewa haulalamiki, una enjoy, unasema
Hivi wewe. Unajua usinipande kichwani usifanye kichaa. Hebu sogea nifunge mlango.
Afu unakunywa maji wewe. Mke wangu. Shida nini? Au kwa sababu sikupa hela mchezo? Sasa mimi nimewaza wewe tayari nishakuoa. Mchezo unalipia wa nini?
Mage hapo kwanza ncheke.
Au sio mchezo huo? Ah, au kwa sababu sijalipia DSTV.
Continue.
Nilijua. Sikiliza mpenzi wangu. Nalipia DSTV sasa hivi. Alafu Jumapili kuna mechi kali. Simba anacheza na Stellenbosch saa 10. DSTV poa hiyo ukilipia unapata tu channel namba 225. Sawa, Super Sport Africa. Alafu sasa Liverpool anatangaza ubingwa na Spurs. Channel namba 223 ya Super Sport nani? Nini ile? Premier League. Nalipia sasa hivi tunafurahi, naona angalia majua kali manini. Sawa mpenzi wangu. Niambie basi shida nini?
Hivi wewe kwa kutoka pale kwenda chooni bila kuniaga.
Kwa kumbe kununa kote kule ni kwa sababu sijakuaga nilivyoenda chooni. Yesu!
Wewe unahisi ulichokifanya pale ni sawa? Wewe ulikuwa umekaa na gogo pale.
You are a bad.
Wanawake.
Eh? Wanawake wangapi?
My name is Sugar Ray Johnson. I'm 75 years old and I'm a sugar daddy. You see, my job as a sugar daddy is to provide young but broke ladies with soft car, assurance, and of course, AIDS. As I struggled back in the 1980s, made the right choices back then, and I could have been a thief, but I decided to become a politician. All right, same thing, but still. So I always tell my sugar babies not to get pregnant because I'm 75 years old.
I don't want to be paying child support or life support. Get it? So I love going out to clubs, dancing with my sugar babies. I'm a party guy, big fan of music. My favorite artist, R. Kelly. Who says that explains it? So you're the makeup lady. How old are you? 20? Ooh. You want to call me later? Now? You will call me. Wait until you see my check. Hey, yo, what time is it? What? 3:30? Remind me when it's 4:30. I have my doctor appointment at 5. I need to take my insulin shot. Told you I'm sugar daddy. You see, young blood, nowadays it's no money, no honey. Ladies want cash. Just give it. Rain. Soon as she sees the bill, she opens the gate. Get it? Bill Gates. You kids are dumb as fuck. Thank you guys for having me. It's Sugar Ray Johnson. Old money, young problem.
Umiza geti. Nyie kina nani?
Habari yako bwana.
Nyie kina nani?
Habari.
Nyie kina nani?
Usifate sisi kina nani, tuna shida na mwenye nyumba.
Mwenye nyumba, wewe kama nani? Una miadi?
Si mpaka miadi tunamtaka mwenye nyumba.
Unajua mtu yoyote humu ndani? Taja mtu, taja mtu.
Yaani mpaka kuja humu ndani ina maana tunafika hapo kugonga mlango, ina maana tunamjua mtu wa ndani, tuna shida naye.
Taja mtu, taja hata jina.
Bosi wenu au bosi wako.
Mikulinda mali humu ndani. Linda magari na linda majumba ma PS.
Tunamtaka bosi wako.
Nani? Taja jina.
Yaani tukiona hivi ndio atatujua.
Na huyu nani? Na kipara chake kanka.
Yaani nina shida na mwenye nyumba, kipara changu hakikuhusu.
Please bro, can we?
You can't. I told you so many times, you don't have an appointment. You just come here, you don't... Do you know anybody from this house?
Please brother, can we?
You cannot go in. You don't have an appointment. You don't know anyone from this house.
Makubwa.
Please.
Por favor.
Spanish, eh? No puedes entrar.
Are you crazy?
No te conozco.
Bwana wewe, hapa sisi tunataka bosi mwenye nyumba, si masuala ya pwede.
No puedes entrar. No te conozco.
Sio pwede mwenye nyumba.
Sasa sikonsi zinakujaje? Sikonsi. Tuna shida na babu mwenye nyumba.
Hamwezi kuingia, niwaambia mara ngapi? Gizani naingia ujue. Taja mtu uingie au tubishane mpaka asubuhi, mimi naweza ujue.
Kaka, au anasema Mungu sio Asumani, Asumani mwenyewe huyu. Wewe unajikuta mlinzi, wewe anakulinda nani?
Kulindwa tena? Mimi nalindwa. Nalindwa na Beam Life Insurance ya NIC, National Insurance Corporation.
Mimi? Ulinde na bima wewe gari.
Mimi kiukweli Beam Life Insurance tulie sasa nani nikwambie. Beam Life Insurance ni bima ya maisha ambayo ni tofauti na bima ya maisha zozote Tanzania. Kwa sababu kwanza inakupa mafao ya uwekezaji wa compound. Compound interest tumesoma darasa 4 na 5, unakumbuka? Yaani maana yake hiyo inatokana na mitaji ulikuwa unaiweka ile na faida zake. Lakini NIC wakasema haitoshi. Ukifiwa na mtu wa karibu, NIC wanakupa mkono wa pole, rambi rambi. Kwamba pole ndugu yetu. Kutokana na Beam Life Insurance hiyo.
Sawa. Hapo nimekupata.
Umenipata vizuri? Lakini mkataba wa Beam Life Insurance ukiisha, let's say labda umeweka wewe miaka 15, alafu upo hai, wanachukua zile faida zako na mitaji yako, wanakupa kibunda pap, enjoy. Umenipata vizuri hapo?
Hapo nimekuelewa.
Lakini Mungu lao akasema akuchukue kabla muda kuisha. NIC wanachukua faida yako, mitaji yako, wanagawa kwa wale wategemezi wako ambao wanawafahamu wale, mke labda, mtoto, nani. Beam Life Insurance hiyo ya NIC.
Nzuri.
Alafu sasa nyie wote mnaweza kuanzia miaka 18 hadi 75. Alafu sio lazima uwe unaweka weka sijui mihela mikubwa, hapana. 5,000 tu kila mwezi unaweza ukaanza.
Sasa kwa mwenzangu huyu ambaye miaka imeenda enda.
Alafu kweli wewe una 103 kweli?
103?
This man.